Oktoba 25 kwa dimba la KMC Complex kuna mchezo mkubwa ligi kuu NBC unapigwa hapa. Mchezo ambao unamkutanisha mwenyeji Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC kutokea kule kusini mwa Tanzania. Southern Killers hawa leo wako Dar es Salaam dhidi ya mnyama Simba kwenye mchezo ambao utapigwa majira saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Dimba ni KMC Complex katikati ya jiji la Dar es Salaam, Mwenge ndio ambapo mchezo huo unapigwa kwa hii leo. Ni mchezo ambao wanasimba wengi wanatamani timu yao kuiona baada ya kutoka Mbeya kwenye ushindi wa 1-0 dhidi ya Tanzania Prison. Niko nje ya dimba hili la KMC Complex kuonyesha namna ambavyo muonekano wa nje ya dimba hili ulivyo mapema hii leo kabla ya kufikia muda husika ambao mchezo unakwenda kupigwa. Lakini ilivyo ada ni kuzungumza na wadau, mashabiki ambao walitokeza hapa mapema, lengo tupate maoni yao kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza kabla ya kushuhudia mchezo husika majira saa 10 kamili. Bana, vipi hali?
Bila kuchoka kaka.
Bila kuchoka. Mungu ni mwema eh?
Ngoma imetoka Mbeya hii, naunga hapa KMC.
Kwa mmeanua Mbeya sasa hivi mko Dar nyumbani KMC.
Bila kuchoka mzee.
Nyie na Simba, Simba na nyie.
Simba na sisi panapofikika lazima tufike yani.
Pasipofikika
Tunamuomba Mungu, tunaiombea timu, lakini panapofikika mzee.
Na nyie mnafika.
Mguu wa shingo, mguu wa roho.
Sawa sawa. Leo mko hapa dhidi ya Namungo. Namungo ni miongoni mwa timu ambazo zina kikosi kizuri sana ligi kuu NBC. Ni mchezo ambao mnatarajia utakuwa wa aina gani na matokeo ya aina gani ambayo mnayaona leo?
Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu. Ni mchezo wa ligi. Namungo tumeona matokeo yao tukikutana sisi, yani ni nginga nginga. Ndio maana sisi kama mashabiki tumetangulia hapa kuhakikisha tunawasaidia wachezaji 11 kwa sababu hii ni mechi itakuwa ni ngumu. Ina ugumu wa aina mbili. Ina ugumu Namungo anapokutana na Simba, ina ugumu kocha ambaye ameenda kuwa kule Namungo. Ni kocha ambaye alikuwa kwetu anatujua vizuri na ni kocha ambaye atahitaji matokeo kwa sababu ni kibarua chake na ni mechi yake ya kwanza. Kwa hiyo kuna ugumu hapo. Ndio maana umekuta sisi tumefika hapa kwa dhumuni la kwenda kuendeleza, kwa sababu Simba na Namungo hajawahi kuwa rahisi sana. Ukitegemea ni raundi ya kwanza hii, timu hazijuani. Ingekuwa hata raundi ya pili unajua labda mmeshacheza, unajua namna ya kukabiliana. Lakini yote kwa yote ni kwamba pamoja na ugumu huo ni kwamba sisi tumefuata pointi 3 hapa. Ndio.
Mapema sana sasa hivi bado muda wa mchezo hujafika. Kwani nimewahi hivi?
Tumewahi hivi. Unajua kama hii bendera inavyosomeka hii hapa. Wanasema NBC soka limeitika. Yaani hawa mabwana wametufanya mpira tunaupenda kwa sababu hawa wamefanya mpira umekuwa, yani tuseme hamna timu inayoshindwa kusafiri sasa hivi nadhani. Zamani kulikuwa na hali unakuta mara timu imeshindwa kufika kwenye kituo, lakini hawa mabwana wamefanya ligi. Kwa mfano mimi nimekuja hapa na uhakika Namungo wako hapa. Na uhakika wako hapa kupitia hawa mabwana. Kwa hiyo mimi nimefika hapa mapema, utasema kwa nini? Kwanza uwanja ni mdogo. Pia mimi ni mwenyeji.
Okay. Kutafuta nafasi mapema.
Nafasi mapema. Mimi kama mwenyeji ninapokosa nafasi kwenye uwanja ambao timu yangu mimi naishabikia, inakuwa ni kama nimeihujumu. Kwa hiyo ndio maana unakuta nimewahi mapema hapa. Baadaye ikifika muda wanaminyana watu, mimi nimekaa nimetafuta position naangalia mpira vizuri.
Sawa sawa. Na enjoy football.
Na enjoy kwa sababu unajua yani mpira sasa hivi timu zote zinacheza vizuri. Kwenye NBC timu zinacheza vizuri, japo kuna zile makosa ya kibinadamu yanaendelea, lakini kwa upande performance uwanjani kila timu inapambana kwa uwezo wake. Ndio.
Mtaalamu njoo, kitambulisho chako hichi. Okay, hii kitambulisho cha tawi hichi.
Cha tawi.
Kubali. Nguvu moja.
Nguvu moja.
Nguvu?
Nguvu moja.
Namna ngapi leo?
Namna wale kwa sababu kuna Blaza Mgunda pale 3-2 zinawatosha.
3.
3-2.
Bwana, kuna kwenye mavazi yako kuna kitu sijaelewa. Mbona bendera ya Uganda?
Mimi ni mzaliwa kule. Ila nipo hapa kikazi. Najulikana.
Wewe lazima uliwakilishe taifa lako.
Lazima niwakilishe taifa langu. So lazima ni present taifa langu.
Simba imeanza kushabikia ulivyokuja hapa au tangu upo kule?
Simba nimejua kitambo. Kwa sababu kule radio zinafanya kazi wakati huo miaka ya 2000 mwanzoni hapo.
Simba
Inatangazwa. So naona tumefuatilia muda mrefu. Naifahamu Simba. Nimejua huku pia nikiwa mdogo nimefuatilia, ni shabiki ya Simba. Kwa timu ambayo naipenda.
Sawa sawa. Namna leo ngapi umesema?
Amna leo 3.
3. Bila.
Ikiwezekana iwe bila, maana nataka clean sheet.
Leo 3.
Yani hapa kama alivyosema huyu bwana, mechi ni ngumu, lakini hatusemi ni ngumu kwa Simba. Ni mechi ni ngumu, mashabiki sisi tunairahisisha. Yani tunairahisisha vipi tunavyoingia kushangilia. Kwa wachezaji wangu namna ninavyowajua na jinsi wanavyotuona ilipo tupo, naamini kabisa hamna ni yani ushindi ni goli 3, lakini hamna ni goli 2. Sio chini ya hapo, na clean sheet juu.
Na clean, yani na clean sheet, yani ushindi wa goli 2 kuendelea na clean sheet.
Yaani 2-2.
Hicho kitu yani kiwe kiko hivyo kwa sababu naamini kabisa, sawa. Mbeya tumeenda kupata matokeo lakini ilikuwa ugumu. Inajulikana kabisa Simba anapocheza na Prison kuna miamala huwa inawekwa, kuna ahadi. Kwa hiyo unapomwekea mtu ahadi, wewe ambaye hujawekewa ile ahadi unaenda kupambana naye, inabidi ucheze kwa kujihami. Ndio kitu ambacho kimetokea kwamba kule tulienda tukavuna pointi 3, lakini leo tuko hapa nyumbani, uwanja ambao ni uwanja wa Simba kwa hapa Dar es Salaam ambao tunautumia ni uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hamna hamna ni goli 2, lakini zaidi ya hapo ni kuanzia 3 na clean sheet.
Umeeleweka mzee wangu. Tena tukatafute nafasi sasa, uwanja tayari uko wazi huo.
Pamoja pamoja.
Njoo mdau tuweke sawa. Umesikia hapa wanasema hamna hamna tatu, wewe kwako hamna hamna ngapi?
Mimi labda nizungumze kitu kimoja. Ujue Namungo sio timu nyepesi. Umeona? Kwa sababu Namungo ameshapoteza mechi nyingi, nadhani unajua. Mechi ambazo amecheza na mechi ambazo amepoteza mechi nyingi kuliko mechi ambazo amepata ushindi. Umeona? Simba inajulikana kwa sasa hivi. Simba bado haijakaa vizuri. Umeona? Simba bado haijakaa vizuri kwa sababu kila siku anasema bado hawajajiunda.
Jakazi.
Umeona? Namungo leo anapita kwenye mzoga ambao Yanga kaupitia. Naomba hichi kitu mkihifadhi. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu Simba leo atacheza under pressure. Umeona, hatacheza kwa uhakika. Kwa sababu juzi kule Mbeya akapata ushindi papatu papatu, nadhani inajulikana. Yaani papatu papatu ushindi wake.
Basi nishajua upande wako.
Kwa
Nilikuwa kichwani nawaza na search wana una Mungo mnyama. Namungo mnyama.
yeah.
Awe mpinzani wao.
Mimi mpinzani wao kiukweli, mimi mwananchi.
Wewe mwananchi.
Umeona, lazima ni
Sasa ujamaa yezi kwa umenichanganya kweli kufikiria.
labda ngoja nikwambie kitu, mwakilishi wa Mpenja TV. Umesikia?
Au umenita vizuri sana.
Mechi ya leo ni mechi ngumu mno. Umesikia? Alafu kumbuka pale Juma Mgunda leo yupo. Kwa hiyo pale kuna bato la Juma Mgunda na kuna bato la Simba. Alafu kuna bato la Mungo. Kitu kama hicho lazima ukiweke sawa.
Nakuelewa.
Unaona, ukijua hicho kitu.
Bana sawa, hongera sana.
Haina shida.
Sawa. Bana hatuko KMC Complex saa 10 kamili, Simba dhidi ya Namungo FC.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.